Siku chache baada ya wanandoa wawili Baraka Malali na Ashura Mussa kukamatwa na dawa za kulevya na kuhukumiwa kifo nchini China, familia za wanandoa hao zimekubaliana mtoto wao aliyekuwa na wazazi hao walipokamatwa sasa atatunzwa na babu yake Mzee Hashim Mbarouk. Hayo yamesemwa na kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii Daniel Masuzu alipozungumza na wanahabari na kuongeza kuwa baada ya majadiliano ya pande hizo mwafaka ulipatikana na mtoto huyo kuwa chini ya familia ya Mzee Mbarouk.
Ambao wako huko, lakini bado ana ndugu na jamaa. Serikali iliona ni vyema ndugu na jamaa pande zote mbili wakae, wajadiliane, wakubaliane bila msukumo wa mtu mwingine. Lakini mtoto huyu tunaamini kwamba atakuwa anaenenda vizuri, kwa sababu yeye hawezi kuhusishwa na kosa hilo. Tunaamini kwamba kwa makubaliano haya mtoto hatapata shida yoyote, na sisi kama ustawi wa jamii tutaendelea kushirikiana na ndugu wazazi hawa, shangazi, kuendelea kuhakikisha kwamba mtoto anaenenda vyema katika maisha yake, katika makuzi yake ya kila siku mpaka hapo atakapomaliza kipindi chake cha utoto ambayo ni miaka 18 na kuweza kutoa maamuzi pengine ya atakayoweza kutoa akiwa mtu mzima. Lakini kwa sasa hayo ndio maamuzi yaliyofikiwa leo.
Akizungumza kwa niaba ya familia hizo mbili, kaka wa Malali Wail Stanford amezishukuru serikali za Tanzania na China kwa kumrejesha salama mtoto huyo, kwamba wazazi wa pande wameafikiana makubaliano mazuri kuhusu matunzo.
Tulikuwa tumekuja kwa ajili ya makabidhiano ya mtoto, maana mtoto alipokuwa katoka huko alikuwa kaletwa kwenye uangalizi. Sasa ilikuwa lazima tufike familia zote mbili ili angalau wenyewe watujue. Lakini pia hatutasita kuwashukuru wale serikali ya China na serikali ya Tanzania kwa kutusaidia kumfikisha huyu mtoto salama. Lakini sisi kama wazazi wa pande zote mbili tumefanya makubaliano mazuri na mtoto atakuwa chini ya uangalizi wa familia zote mbili.
Wanandoa hao Baraka na Ashura walikamatwa Januari 19 wakiwa na mtoto huyo mwenye umri wa miaka 2 na miezi 9 ambaye alirejeshwa nchini wiki iliyopita.